Bwana apewe sifa, ndugu zangu wapendwa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuhimiza tusibaki pale pale, pale tulipoanzia, tusibaki pale pale. Kama vile mwanadamu anapozaliwa chini ya sheria za kibinadamu, mtoto mchanga anakuwa na step, anapanda, anaenda, anaenda, anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Na maisha ya kiroho nayo yako vile vile. Lazima mtu ukizaliwa katika Kristo, ukiokoka, ukijigundua kwamba bado ukingali pale pale, anza kupiga hatua. Ndo maana ya neno letu la leo nikaja mbele zako. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ukisoma katika neno la Mungu kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4, neno la Mungu linasema, lakini nisomee hapo sura ya 4 pale.
Lakini nasema ya kuwa mdali wakati wote,
Lakini nasema ya kuwa
mdali
wakati wote
awapo mtoto hana tofauti na mtumwa,
mrisi awapo mtoto, mrisi wa nyumba awapo mtoto, hana utofauti na mtumwa. Yaani kama baba yako ni mfalme na amekuachia urisi, lakini bado ungali mtoto, akili hazijakuwa, wewe na mtumwa hamna utofauti. Shuka.
angawa ni bwana wa wote,
Ingawa yule mtoto mrisi, hata kama ameachiwa vitu vyote, hata kama vitu vyote viko chini yake, ni bwana wa yote, lakini bado ni kama mtumwa kwa sababu akili zake, kwa sababu hayakuwa akingali mtoto. Shuka.
bali yu chini ya
Mawakili, bali yu chini ya mawakili na wanani na watunzaji wa yule mfalme.
mawikili na watuzaji,
Kama wewe ni mrisi lakini bado uko mtoto mdogo, akili bado haijakomaa, haujatimiza zile step za kuanza kukontrol na kuongoza vitu vyote, japokuwa vimeandikwa kwa jina lako, lakini vinabaki chini ya wale mawakili, wafanyakazi wa yule baba yako ambaye alikuwa ni mfalme, kwa sababu wanasubiri siku ukikua ndo unaanza sasa kuvikontrol. Shuka.
hata wakati uliokwisha kuarimwa na wababa.
Hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba, yaani ule wakati ambao sasa umekuwa kiroho, umekuwa ndo unaanza sasa kuongoza watu, unaanza kuongoza vitu, vitu vyote vinakuwa chini yako, unaanza kuvikontrol. Shuka chini.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto,
Hapa sasa naomba unipate vizuri ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto katika ulimwengu wa kiroho, kabla hujaokoka ulikuwa bado ni mtoto mchanga. Kabla hujaokoka ulikuwa bado hujamjua Mungu na ulikuwa bado ni mtoto katika mambo ya kiroho. Shuka chini.
tulikuwa tukitumikishwa na kawaida na kwanza za dunia.
Tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Yaani mtu kabla hujaokoka, kabla hujamkubali Kristo, ulikuwa unatumikishwa kwa sababu ulikuwa hujajua mapenzi ya Mungu ni nini, ulikuwa hujajua neno la Mungu ni nini. Sasa kipindi kile bado haujamuelewa Kristo, utimilifu wa Mungu, bado unaitwa ni mtoto, bado unaitwa ni mchanga, na ulikuwa unatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kawaida za kwanza za dunia ni nini? Kawaida za kwanza za dunia ni ile tabia ambayo ni yale maisha ya upotovu, maisha machafu ambayo ulikuwa unayaishi chini, nje ya neno la Mungu, nje ya Kristo. Shuka chini.
Hata ulipowaendea utumilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanawe,
Hata ulipowadia utimilifu ule wakati ambapo sasa Mungu akamtuma mwana wake katika dunia. Shuka
ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
hapo. Mungu akamtuma Yesu Kristo aje Atutoe katika ule utoto, aje atutoe katika ule uchanga, aje atutoe katika ule utumwa, kwa sababu huko juu tulisoma kwamba mrisi hata kama akiwa kama ni mtoto, hata kama akili zake hazijakuwa, akiwa ni mtoto bado yuko katika mtumwa, yuko katika hali ya nini? Ya utumwa. Sasa Mungu akamtuma mwana wake Yesu Kristo atutoe katika ule utumwa, yani atutoe katika ule uchanga, atutoe katika ule utoto, ili kwamba tuweze kumiliki, ili kwamba tuweze kumiliki vitu vyote. Pasiwe hata kama tumemilikishwa vitu vyote na Yesu Kristo, tusiwe tena kwa sababu tuko na uchanga ule, kwa sababu bado hatujakuwa kama maandiko alivyosema, tuwe tunaongozwa tena na wafanyakazi wa Baba Mungu, tuwe tunaongozwa tena na wafanyakazi wa yule mfalme, kwa sababu akili zetu ni changa. Hapana, Yesu alikuja kufa ili sasa sisi tuwe wakubwa, tuwe wa kiroho, tukue kiroho, ili tuweze kuongoza mambo yote yaliyomilikishwa chini yetu yawe ya kwetu, na tuweze kuongoza katika ulimwengu wa kiroho. Rudilia pale.
Amezaliwa chini ya sheria.
Yesu Kristo akazaliwa chini ya sheria, yani alizaliwa wakati wa Torati, wakati wa sheria. Wakati Yesu alizaliwa, hakuzaliwa kwenye Agano Jipya. Yesu alizaliwa Agano la Kale. Yesu alizaliwa chini ya sheria. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Mwingine anaweza akauliza, ni kweli Yesu alipozaliwa alizaliwa chini ya sheria? Agano Jipya limeanza wakati wa Yohana. Agano Jipya limeanza, limekamilika wakati Yesu amekufa msalabani. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha aliposhinda nguvu ya mauti, aliposhinda nguvu ya kuzimu, alipomkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi, alipomwaga damu yake kwa ajili ya mwanadamu, hapo ndipo tukakombolewa, hapo ndipo tukaingia katika agano, kwa sababu hakuna agano pasipo kumwagika damu. Agano la kale lilikuwa ni agano la wanaume kutahiriwa, ambalo Mungu aliweka na nani? Na baba yetu Ibrahimu. Wakati Mungu alipoanza agano na Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu ni lazima atairiwe na watoto wake wa Israeli watairiwe. Hilo lilikuwa ni agano. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Na agano la pili, na walipotairiwa lazima damu ilimwagika. Hakuna agano bila kumwagika damu. Na agano jipya, ili tuingie katika agano jipya, lazima damu ya Yesu Kristo imwagike pale msalabani. Damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani, hapo ndipo tuliingia katika agano jipya. Na ndio kwa maana neno la Mungu linasema amezaliwa katika sheria ili kwamba awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria. Yaani Yesu Kristo amezaliwa kipindi kile cha agano la kale ili wale ambao wako katika agano la kale wale kwa damu yake itakapomwagika pale msalabani akomboe wale ambao wamekuwa chini ya sheria. Shuka chini.
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
Awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria kwa damu yake ya agano. Shuka chini.
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ili sasa sisi tuliomwamini huyu Kristo huyu, ili sasa sisi tuliomwamini huyu Bwana Yesu tupate kuwa katika hali ya uwana, ili tupate kufanya nini? Rudilia pale.
Inasema ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa kama Yesu Kristo alikuja, inabidi sasa tukue kiroho. Inabidi tufike hali ya kukua kiroho, usibaki pale pale. Na ndio kwa maana leo kuna Wakristo wengi wamesemekana kwamba wamezaliwa katika Kristo, wamebatizwa, wamezaliwa upya, lakini bado wakingali watoto, wakingali watoto katika mambo ya kimungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi unayenisikiliza, na hili ndio neno letu. Funga hiyo Biblia. Neno letu liko hapa. Kama wewe unanifuatilia, baada ya mafundisho haya na maneno haya, usikubali kubaki kuwa mwana. Sio mwana wa Mungu, usikubali kubaki kuwa mtoto katika mambo ya kimungu, lakini ukubali kuitwa mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo, ili kwamba Kwa sababu yeye alipokufa alikuja kukumilikisha vitu vyote, ili vitu vyote viwe chini yako, uanze kuviongoza wewe. Familia yako ikishikwa na magonjwa, kwa sababu wewe ni mwana na vitu vyote vimilikishwa chini yako, utaanza kukemea tu kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yanaondoka. Unakemea mapepo kwa jina la Yesu Kristo, watu wanapona. Watu wachawi wakitaka kukusumbua watakuwa wanakuta moto, kwa sababu neno la Mungu linasema mtu akilishika neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja na kukaa ndani yake. Sehemu ambapo Mungu anakaa, Mungu akija kukaa ndani yako, ule unakuwa ni moto, ule unakuwa ni moto. Moto utachoma. Mtu yeyote anaweza akaja kuharibu familia, kukuharibu wewe, atakutana na ule moto, kwa sababu Mungu ameweka kiti ndani yako. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Unataka kuniambia sehemu ambapo Yesu amekaa ndani, mtu ule tena aanze kuteswa tena na wachawi? Ni jambo ambalo haliwezekani. Na ukiona mtu anaanza kupigwa pigwa na wachawi na magonjwa ya mapepo, lazima utakuta kuna sehemu ambapo tukijiangalia vizuri utakuta labda tumeachana na Mungu sehemu fulani. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu kama Mungu yuko ndani yako, hakuna mlango wa pepo kuingia, hakuna mlango wa mashetani wachawi kukuonea. Na leo ndo kwa maana nimekuja hapa utoke katika ule uchanga, kwa sababu Yesu alishakufa kwa ajili yako. Na kama Yesu alikufa kwa ajili yako, ule uchanga utoke ndani yako, ukue sasa kiroho, uanze kutamka vitu katika ulimwengu wa kiroho na vinatimia. Ukikemea pepo zinatoka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Maisha ya utakatifu ndio yatakupatia hayo yote mamlaka. Maisha ya kuacha zambi, ile zambi ambayo unaishi, ile zambi ambayo unaijua ndani yako kwamba unaitenda kwa siri watu hawajui, ile zambi achana nayo. Bwana tusaidie.
Amen.
Ile zambi uifukue, uifunike, ile zambi uifunike katika udongo. Utubu zambi zako, achana na zambi. Bwana atakuinua. Utakuwa unaomba lolote kwa jina lake, naye inaandikwa kwamba nami nitakujibu. Neno la Mungu linasema zambi zenu zimewatenga mbali na uso wa Mungu, kwa sababu hamkupenda kumrudilia Bwana. Aziungamaye zambi zake na kuziacha, hatimaye atapata rehema na kibali machoni pa Bwana. Ukiungama zambi na kuziacha, hapana leo unaungama, kesho unarudilia, unakuwa unafanya vitu vya makusudi, hautaki kubadilika, utakosa mamlaka ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Hautakuwa na mamlaka ya kutoa pepo, hautakuwa na mamlaka ya kuombea watu na wakapona. Lakini sisi tunatafuta nini? Sisi tunatafuta tuwe warisi, wana wa Mungu, turisi kila kitu, hapana watu wengine wa kontrole, kwa sababu Yesu ameshakufa kwa ajili yetu, na kama sisi ni wana, turisi vitu vyote na sisi tukontrole vitu vyote, kwa sababu ndiyo sababu Yesu alikuja tutoke katika wana tuingie katika ufalme, na ule ufalme sisi tunakuwa watoto wa ufalme, tuko na haki ya kukontrole kila kitu. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mchawi atakuchezea. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Kitu cha kufanya tu, acha zambi zako, tubu zambi zako, anza kuomba, anza kumtafuta Mungu, na Mungu atakurudilia na Mungu atakubariki. Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.